Njombe TV tumeanza kutoa fursa ya matangazo ya kununua na kuuza bidhaa mbalimbali, na hii leo tunakuletea tangazo la nyumba inayouzwa Njombe Nundu, mtaa wa Shuleni, kwa gharama ya shilingi milioni 22. Ina vyumba zaidi ya 6, ina uwanja wa kutosha kujenga nyumba nyingine. Eneo linafikika kirahisi, ni mita 400 tu kutoka barabara kuu ya Njombe Songea, na ina nyaraka zote. Unaweza kuwasiliana na mmiliki wa nyumba hiyo kwa simu namba 0629 100 275 au 0766 880 828. Huduma za afya katika hospitali ya Kanisa Katoliki la Mtakatifu Consolata Ikonda wilayani Makete mkoani Njombe pamoja na wananchi wa wilaya hiyo wamelalamikia kitendo cha halmashauri ya wilaya ya Makete kuzuia mabasi ya abiria kufika katika hospitali hiyo. Wamesema kwa sasa mabasi yanaishia katika kituo kidogo cha mabasi cha Tandala na kulazimika kutembea kwa miguu umbali wa kilomita 5 na wengine wakitumia bodaboda na bajaji, hali inayohatarisha maisha ya wagonjwa na ongezeko la gharama.
Baada ya kufika pale nimetumia bodaboda na mgonjwa yuko serious. Imenipa wakati mgumu, wakati mgumu. Tushazoea kutoka kule na gari moja kwa moja mpaka hapa. Tunapata shida sana sisi wa hali ya chini kulingana na hali iliyopo.
Sasa kwa sasa kwa kule walikohamishia, shida kubwa kwanza miundombinu sio rafiki. Pia gharama imekuwa gharama kubwa. Tunafika pale, kuna wengine tumetoka mikoani, hatujui umbali wa kutoka pale mpaka hapa. Tukifika hapa tunatajiwa gharama kubwa.
Yanakuwa makubwa ni kwamba ni kupoteza uhai wa binadamu, ambapo angewaishwa hapa angeweza kapona. Lakini ni halmashauri tu itumie tu ule ubinadamu. Tunaelewa inahitaji mapato na inawezekana mapato yalikuwa yanavuja sana ya serikali, lakini iangalie muda mbadala. Kungekuwa na mtu hata pale akiona kuna mtu yuko kwenye gari amezidiwa, basi wairuhusu hiyo gari ije huku.
Hospitali ya Ikonda kwa siku moja inapokea wagonjwa kati ya 300 mpaka 500, ambapo mkurugenzi wa hospitali hiyo Padre William Makalula anasema wagonjwa wanaoletwa wakiwa wamezidiwa wanaweza kupoteza maisha kutokana na kusafirishwa kwa pikipiki na bajaji.
Basi ziingie hospitali, zishushe wagonjwa, zipandishe wagonjwa walioruhusiwa, zirudi stendi. Kwa hilo ndio mapendekezo yetu. Kwa hiyo kama taasisi sisi hatuathiriki na chochote. Nafikiri kwa watakaoathirika ni wanaoathirika ni wagonjwa zaidi, sababu sisi kweli tunaendelea kutoa huduma. Lakini kwa upande tumepata haya malalamiko na kuona sisi tumesikia, sina uhakika sababu sijaongea na mgonjwa mmoja, lakini nimesikia tu kwamba kweli kuna bei ambazo zimezidishwa. Yaani mgonjwa anasafirishwa kwa shilingi 5,000, 6,000. Hasa sababu huko wanakuja hata watu ambao hawakujui kabisa Ikonda kwa mara ya kwanza. Akifika kule bodaboda atamwambia tu kwenda hospitali ni shilingi 5,000. Na hasa wagonjwa wanaofika usiku, hao ndio kabisa. Watu wanasema kwamba kweli kwa wagonjwa wengi wanasafiri kwa 5,000, 6,000 toka stendi mpaka hapa hospitali. Hayo yanasemekana. Mimi binafsi sijashuhudia, lakini yanasemekana hivyo.
Mnaomba nini sasa serikali?
Sisi kweli serikali tunaendelea kuwasiliana nao. Tunachokiomba, tunaomba kwa ajili ya wagonjwa. Kwa sababu sisi ni wadau wa serikali tunaotoa huduma ya afya. Serikali imetupatia dhamana, hata sisi tuwasaidie serikali kutoa huduma ya afya. Kwa wagonjwa ni mali ya serikali. Mimi nikiongea kama padre, licha tu niko hapa kwa ajili ya kusaidia kutibu kimwili taasisi, lakini hata kiroho tunaonea huruma wagonjwa kwa hali ambayo ilivyo kweli, hasa wale ambao wanazidiwa kufikishwa hospitali na bodaboda. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali kama tulivyoomba kwenye vikao vingine, ikiwezekana hizi basi ziingie hospitali, zishushe na kupandisha, zirudi stendi. Hiyo ndio ombi letu kwa serikali, ni hilo tu, ili tuwasaidie hao wagonjwa ambao kweli ni dhaifu kimwili.
Diwani wa kata ya Tandala Bwana Daniel Hatanaka pamoja na wananchi, makondakta na madereva walikuwa na haya ya kusema.
Na mimi naona hii ni changamoto kubwa sana kwa wagonjwa. Na kuna watu wengine wamesema hii ni fursa, lakini mimi binafsi naona sio fursa kwa wagonjwa. Wagonjwa wanatakiwa wapewe huduma stahiki. Na kuna watu wengine wamejichanga nauli, sasa unakuta nauli labda ndio inaishia pale. Na kitu kingine cha msingi, huwezi kusema mgonjwa unamsafirisha kwa bodaboda. Sio kweli.
Haya ni makubaliano kutoka kwenye kikao chenu cha baraza la madiwani, si ndio mheshimiwa?
Mimi mwenyewe nasikia minong'ono ya watu mitaani kwamba baraza ndio limeamua, lakini mimi Sikuwahi kukaa kwenye baraza tukakubaliana kwamba tuweke utaratibu wa namna hii. Lakini kwenye baraza tumekubaliana kwamba stendi inatakiwa ifanye kazi, lakini sio kwa mfumo huu. Labda kama kuna baraza lingine, lakini baraza ambalo mimi nimo hatujawahi kukubaliana mfumo. Labda wataalamu wameamua kutengeneza mfumo huu. Tulishakaa kikao pamoja na wadau wa stendi tukakubaliana kwamba pale sehemu ya kuingilia paongezwe, lile gema litoke. Kwa mfano unapoingia, unapotoka stendi, unapoingia barabarani, upande wa kulia barabara haionekani. Tukasema ile ni tatizo, inaweza kusababisha ajali. Tulikubaliana na mkurugenzi akasema atatindua lile gema na ile sehemu ya kuingilia basi kubwa haliwezi kuingia, lazima liingie lipige reverse ndio lirudi tena liingie ndani. Lakini hawajatekeleza hilo.
Makete ushuke sehemu nyingine mpaka labda Luchala au mpaka hapa stendi mpya, wakati unaenda mission. Inakosti utumie gharama kubwa kufika mission. Kutoka Makete mpaka hapa shilingi 3000. Ukifika hapa unachukua tena 2000 uende wapi? Mission. Si ndio? Unakwenda mission ibidi ushuke tena hapa, uchukue gharama nyingine mpaka mission. Mimi nilikuwa naomba kama ningekuwa naweza, wangesema bana wale wagonjwa wasiojiweza wapelekwe na gari wakashushwe pale, alafu waje warudi ndio na mambo mengine. Muda ukifika kuwasaidia wagonjwa, basi gari inaenda na wachukua, inaendelea na mambo mengine. Kwa sababu sasa hivi watu wanaumia kwa hali hiyo. Sasa hivi uchumi ni mgumu. Unapoongezea uchumi huyu mtu kesho unamsaidia vipi, ataenda wapi?
Yaani mimi naongea hivyo kama ni bodaboda, umeona? Nisiangalie kwenye maslahi ya mimi kusema nitapakia hapa mtu naenda naye hospitali ili nipate kipato changu mimi, lakini tukiangalia kwa jamii ambayo imetuzunguka sio kweli. Umeona, mtu ametoka huko ameteguka mgongo au amevunjika mgongo, huyo kumpakia kwenye pikipiki haiwezekani. Lakini kwenye gari unakuta ameodi siti tano, anafika hapa anashuka, nimpakie kwenye pikipiki au kwenye bajaji au kwenye gari nyingine, tunamuongezea gharama zingine ambazo naenda kwenye matibabu kule hospitalini. Kwa hapa kiujumla wamelazimisha, yani wameforce. Hii sio stendi, ni soko.
Fanya hapa, wanachukua wanamzungusha kule, alafu nampiga bei mara mbili. Bodaboda wanachokifanya, wakishamwona mgonjwa mchuka hapa, wanaweka round kubwa, alafu wanampiga mara tatu. Umeona? Makusudi apate pesa. Ndio maana wanaokusanyika wote hapa ni bodaboda, kuna watu wengine. Lakini nenda Tandala pale, Ikonda kule, nenda kaulize maoni haya, mtapata majibu kwamba kweli stendi ni wao walikuwa wametoka hospitalini wameruhusiwa. Sasa walikuwa wanatafuta angalau wapande basi kwenda Makete. Sasa wao wagonjwa, mmoja amefanyia operation na haruhusiwi kukaa kwenye pikipiki. Sasa tunatafuta taxi wake, tukawa tunahangaika kutafuta taxi. Maana basi zimeshazuiliwa kuingia wapi? Mission pale, wala kusema kwenye stendi hapo chini hapo. Itabidi tutafute taxi ili apande mgonjwa yule ili tumpakie aende kule nani Luchala ndio akapandie basi kule. Taxi tutapata wapi? Tukawa tunahangaika. Akaniomba msaada, mimi nikaanza kutafuta bajaji. Ndio tukapata bajaji tukaenda kumpeleka wapi? Luchala. Kwenye bodaboda huwezi kukaa kwa sababu tayari ameshafanyia operation na kule magari haingii. Ilikuwa ni msaada sana, ni mkubwa sana magari yanapoingia pale mission. Kwa sababu mgonjwa atakishuka kama anashindwa kutoka, wanatega nani baskeli pale pale, wanamshusha mgonjwa, wanaingiza kwenye kiti, anaingia kwenye hospitalini. Lakini huku utatega mgonjwa wapi? Maana kama mtu anashindwa kutembea, maana washikilie watu ili wao wanapata pesa. Lakini tunachotaka sisi asilimia kubwa sio tunapiga debe kwa stendi. Tunachopiga debe kwamba watu wapate huduma iliyo safi katika jamii na hata sisi wenyewe.
Tuna ile mikopo ya halmashauri ambayo tunaichukua kwa riba nafuu ambayo haina riba. Kwa hiyo kwa hapa ujio hapa stendi sisi umekuwa kama ni ajira mojawapo, yani kiuchumi tumekuwa tumeshajiinua. Kwa upande wangu kiukweli nimefurahi.
Lakini tunapokuwa tumesongamana, kwa mfano tuko pale hospitali, hakuna haja ya kutafuta taksi au kutafuta daladala. Lakini mji unapotanuka, huduma kama hizo zinaongezeka. Lakini zaidi sana wanaposema twende hospitali pale, ni mfano tu ule ambao nimeutoa awali kwamba chukua zile hospitali kubwa kama Muhimbili, Benjamin Mkapa, Rufaa Mbeya na wapi, hakuna stendi pale, si ndio? Lakini mwisho wa siku mgonjwa anafika na anajua, na mgonjwa aliyezidiwa kwa kawaida, aliyezidiwa kuna magari maalum ya kuwabeba. Kwa hiyo mgonjwa alikotoka kama amezidiwa atabebwa na ambulance na nyingine. Lakini wagonjwa wanaofika hapa ni wagonjwa ambao wanaweza wakapanda kwenye pikipiki, wakapanda kwenye bajaji, wakapanda kwenye baiskeli, hata kutembea pia wanaweza.
Na hapa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete Bwana William Makufwe anaeleza sababu za kuzuia mabasi kufika katika hospitali hiyo.
Ya kufanya stendi iweze kukamilika. Na hiyo ilitokana na maamuzi ya baraza la madiwani kwa miaka hiyo wa halmashauri ya wilaya ya Makete Kwamba katika mji wa Tandala, mji ambao unakuwa, mji ambao una shughuli nyingi, una pilikapilika za hapa na pale za kibiashara na za kijamii, basi waliamua kama halmashauri, kama baraza la madiwani wawe na stendi, na kweli wakawekeza pale stendi, lakini kwa bahati mbaya katika kipindi kirefu kidogo stendi ile ilikuwa haijaanza kutumika. Kuna malalamiko kidogo yameanza kujitokeza kwa baadhi ya wananchi wakieleza kwamba kuhamishwa kwa stendi kutoka kule hospitali iliko kule pale Ikonda hospitali ile kunaleta changamoto kwa baadhi ya watu na hususani wagonjwa ambao wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kutoka maeneo mbalimbali kwenda pale Ikonda kwa ajili ya kupata huduma, jambo ambalo ni la msingi ukiliangalia, ni la msingi ukiliangalia. Lakini sisi tumekuwa makini sana katika jambo hili. Tulishatoa maelekezo kwamba ikitokea kuna mgonjwa ambaye anahitaji usaidizi wa kufika hospitalini, tumeelekeza yale magari, kwa sababu hata saa hizi kabla hii kuanza stendi yalikuwa yanafika pale hospitali bila tatizo. Waendelee kuwasaidia wale wagonjwa kwenye gari. Hatuwezi kusema gari lote limebeba wagonjwa watupu, hapana. Gari linaweza kuwa na abiria 10, 15, lakini wagonjwa pengine ni wawili au mmoja. Tena katika hao pengine anahitaji huduma pengine ni mmoja tu au wawili. Kwa hatuwezi tukasema kwa ujumla gari watu wote kwenye gari lile wote ni wagonjwa. Kwa tumesema katika mazingira hayo, basi yule mgonjwa kwa hali aliyo nayo na kwa jinsi ambavyo itaonekana, basi ni vizuri wakafikishwa pale hospitali baada ya kuwa abiria wameshushwa pale kwenye kituo rasmi tulichokiweka ambacho ni maamuzi ya mipango miji kuhusiana na habari ya stendi ya Tumzwa. Inaonekana kweli kama wagonjwa tutawatesa, wanasafiri umbali mrefu, kwa nini wasifikishwe hospitali? Hilo mimi naomba niseme kwa namna moja kwamba hakuna stendi inayowafikisha wagonjwa. Yani maana yake hakuna mahali ambapo kuna stendi inayofikisha wagonjwa mpaka hospitali. Hiyo stendi nafikiri haipo Tanzania hii, haipo, nenda popote. Stendi siku zote inabaki kuwa stendi, hospitali panabaki kuwa hospitali. Na hatuwezi tukabariki au tukakubaliana na hospitali pakageuka kuwa stendi. Stendi ibaki tu stendi kutoa huduma za afya. Katika jambo hili naomba wananchi waelewe jambo moja kwamba tukikubali kwamba stendi iwe kwenye eneo la hospitali, kwanza tunaenda kuhatarisha afya za abiria. Kwa sababu kama nilivyosema hapo, si kwamba sio wote wanaoingia kwenye gari zile wote ni wagonjwa. Kuna watu wanasafiri kwa shughuli zao tofauti na mambo ya hospitali. Kwa tukisema tukawashushe wote hospitali, na pale hospitali kwenye ile stendi unasema ipo umbali kama mita 5 tu unaingia kwenye maodi, unaenda kwenye maeneo ya hospitali. Ni maeneo hatarishi kwa afya ya abiria wenyewe. Kwa hiyo tukasema tutenganishe stendi kama stendi na hospitali kama hospitali. Lakini pale ambapo itaonekana mgonjwa anahitaji msaada kufikishwa hospitali kwa gari hilo alilokuja nalo, ruksa apelekwe mpaka pale hospitali. Baada hapo gari ligeuze lirudi pale stendi kuendelea na shughuli zingine za stendi kama kawaida na mambo mengine yaendelee.